Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepongezwa na baadhi ya wanasiasa kwa kitendo chake cha kwenda kuhudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo tarehe 23 anatarajia kulihutubia baraza hilo, ambapo amesema ushirikiano wa kimataifa utaongezeka nchini kwa kuwa mkutano huo ni mkubwa na utaongeza fursa za kiuchumi. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika mjini New York nchini Marekani, ambao baadhi ya mambo yatakayoshiriki Rais wa Tanzania ni mikutano ya kilele ya kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Unapohudhuria mkutano mkubwa kama huu wa Umoja wa Mataifa, kule kunakutana na fursa nyingi na mahitaji duniani yako mengi, ushindani upo mwingi baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye mkutano huu moja kwa moja kinatuweka Tanzania katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata vipaumbele kwenye fursa mbalimbali. Na tumeshaona kwamba Mheshimiwa Rais amepanga kuwa na mikutano mingine mingi, amepanga kukutana na wakuu wa hizi taasisi za kimataifa, marais wa nchi zingine, na hata pia atashiriki katika kilele cha mikutano mingine ambayo inahusiana na masuala ya usalama wa chakula, mabadiliko ya tabia nchi na hata utekelezaji wa haya malengo ya maendeleo endelevu kwa maana ya SDGs. Na kipekee kabisa nikiwa kama mbunge, lakini nikiwa pia kama mwenyekiti wa wabunge vinara wa usalama wa chakula, tumefarijika sana kuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameibeba ajenda yetu ya usalama wa chakula.